Gangana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewapongeza na kuwashukuru madaktari wa taasisi ya Bilal Muslim Tanzania ambayo imetoa huduma ya matibabu ya macho kwa zaidi ya wananchi 4,000 wa mkoa wa Dodoma. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa pongezi hizo wakati alipozungumza na madaktari wa taasisi hiyo walipomtembelea katika makazi yake mjini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Jopo la madaktari kutoka taasisi ya Bilal Muslim wakiwa wamemtembelea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika makazi yake mjini Dodoma, ambapo Waziri Mkuu amewapongeza kwa huduma matibabu ya macho walioitoa kwa baadhi ya Watanzania waliokuwa wanakabiliwa na tatizo la uono. Waziri Mkuu amewaeleza madaktari hao kwamba serikali ipo tayari kushirikiana nao katika kufanikisha wanaendelea kutoa huduma hiyo kwa Watanzania wengi zaidi wanaokabiliwa na matatizo ya macho. Waziri Mkuu Majaliwa amewakaribisha madaktari hao kuwekeza katika sekta mbalimbali mkoani Dodoma, kwani kuna ardhi kubwa ya kujenga ofisi mbalimbali.
Tuna viwanja vingi vya yeyote anataka kuwekeza, na ninapopata forum kama hii najua kila mmoja ana matamanio yake. Dodoma ni mahali pazuri pa kuishi, tuna maji mengi, tuna umeme mwingi, ardhi ya kutosha. Yule ambaye anataka kuja kuishi Dodoma tutampa kiwanja ajenge. Sasa hizi tuna mahitaji ya nyumba za kukaa watumishi, tunatarajia kupata watumishi zaidi ya 2,000. Hao ni watumishi tu, lakini wanaume zao na wake zao na watoto wao na familia zao. Tunahitaji nyumba za kutosha. Yeyote mwenye uwezo wa kuja kujenga nyumba akafanya biashara, sisi tutampa eneo ajenge nyumba zake 100, 200, 300. Tuna uhakika zote hizo zitachukuliwa na wizara mbalimbali na utafanya biashara.
Pia Waziri Mkuu Majaliwa amesema katika utoaji huduma za jamii, serikali inathamini sana mchango wa taasisi binafsi na za dini ambazo ziko mstari wa mbele kushirikiana na jamii kwa ujumla. Naye naibu waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Anthony Mavunde amesema jumla ya watoto 250 wamefanyiwa upasuaji wa macho na madaktari hao ambao walianza kutoa huduma hiyo Desemba 8, 2016.
Kwanza kwa kuamua kushirikiana nasi, lakini na kwa moyo wao wa kujitolea kuwahudumia watu wenye mahitaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni dhahiri kwamba katika mkoa wa Dodoma changamoto hii ya ugonjwa wa macho ni mkubwa sana na idadi imezidi kuongezeka, na bahati mbaya siku zetu zinaisha kesho, lakini tunaangalia namna ya kuweza kuona namna ambavyo wataendelea kupata mahitaji yao.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi ya Bilal Muslim Nurlain Sharif amemwahidi Waziri Mkuu kwamba wataendelea kushirikiana na serikali katika utoaji wa huduma za matibabu ya macho bure kwa wananchi wenye mahitaji na wako tayari kwenda popote nchini kutoa huduma hiyo.